Mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming Language. Natumai umeshaangalia video iliyopita, tuliweza kujifunza namna gani ya kuzifanya loop ambazo tunazitengeneza ziwe controlled na user, maanake user aweze kudhibiti zile iteration, mizunguko ya ile loop yetu. Sasa tukaweza kuoneshana na kupeana mfano huu hapa, tukaona user ana uwezo wa kutia idadi fulani ya nambari ambayo anahitaji hiyo loop iweze kutembea hadi kufika nambari hiyo. Nikakwambia kwa video inayofuata ambayo ni hii, tutakuja kufahamishana sasa jinsi gani ya kuweza kumwezesha user aingize ile namba inayoanza na namba inayomalizikia. So tutatumia mfano huu huu wa kuweza kudisplay nambari na square zao, ambapo leo itakuwa tofauti kidogo na mfano uliopita. Leo tutamfanya user yeye ndiye ambaye aweke namba gani anayotaka kuanza nayo na yeye ndiye ambaye aweke namba gani ambayo anahitaji iweze kumalizikia. Na loop yetu itafata kulingana na user atakavyoingiza. Hata kama kuna user 10, kila mtu akija akiingiza namba yake, loop yetu itakuwa ina uwezo wa kufanya kazi vizuri tu, na kila user ataweza kuona square ya kila namba ambayo atahitaji kuona. So acha tuweze kuona, tusiongee sana, tuoneshane kwa mfano hapa. Kwa hiyo acha niweze kufunga kwanza huku chini, na kwa vile tunatumia mfano huu huu ambao uliopita wa kuweza kudisplay nambari na square, kwa kutakuwa na utofauti kidogo tu. So nitakachokifanya mimi, wacha nitengeneze faili mpya hapa. So faili yetu sasa hivi wacha tuiite user_square, lakini hii itakuwa 2.py. Click enter, faili yetu hii hapa. Na ili kuto kupoteza muda, wacha nichukue mimi kodi zangu hizi za video iliyopita tulipokuwa tunajifunza jinsi ya kudisplay square ya nambari ambazo user atahitaji aweze kuziona. Kwa hiyo nitapaste hapa, na kuna vitu vichache ambavyo tutahitajika kuweza kubadilisha, kwa sababu sasa hivi tunahitaji user aweze kucontrol ile namba ya mwanzo na namba ya mwisho ambayo itakwenda kumalizikia hiyo loop. So moja kwa moja, huu mfano uliopita tulimpa uwezo user wa kucontrol ile mwisho tu, namba ya mwisho, lakini mwanzoni ilikuwa inaanza namba 1. So acha tuweze kuondoa hii, itaanza nambari 1. So program hii ita display list ya nambari na square ya kila nambari. Halafu kuna hii variable yetu ya end tutaiacha hivyo hivyo, lakini pia kutakuwa na variable ya start, kwa sababu tunataka yeye ndo ambaye aweke anahitaji ianze namba ngapi na anamaliza namba ngapi. So start sawa sawa na int then input, kisha tutaweka ujumbe ambapo tumwambie hapa ingiza namba ya mwanzo. Okay, simple tu kama hivyo. Then baada ya hapo, wacha tuangalie na ujumbe huu wa pili unahitaji kufika hadi namba ngapi. Hii tutaacha hii message, nadhani inatosha. Kisha baada ya hapo katika print hapa tutaacha hivi hivi, na huku chini sasa pakuja kurekebisha ni hapa katika loop range. Tulikuwa tunaanza na nambari 1, lakini sasa hivi tunahitaji yeye namba atakayoweka ndio ambayo ianze. Kwa hiyo hapa tutaweka start na tutakuwa tumemaliza. Hapa itakuwa hii end ambayo ni ile atakayoingiza namba ya mwisho, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Tukirun hapa programu yetu, kija katika terminal, new terminal, wacha niweze kurun hapa. So nitaingia katika folder ya loops, click enter, then wacha tu run py, jina la faili yetu user underscore square square.py, click enter. So program hii ita display list ya nambari, itaanza kuanzia namba 1. Okay, imerun ile ya kwanza, kumbuka ya pili tuliita square 2. So acha tuweze kufuta hapa, acha tuweze kurun cls. Sasa hapa tuliweka 2, click enter. Program hii ita display list ya nambari na square ya kila nambari. Ingiza namba ya mwanzo, ataingiza namba ya mwanzo, nahitaji mimi ianze nambari 2. Click enter. User huyo anajaza, unahitaji kufika hadi namba ngapi? Namba 8. Click enter, tayari unaona imeanza 2 na imedisplay hadi namba 8, na hizi ndio square ya kila nambari. So ameweza kudhibiti kuanza kwa ile loop na kumalizikia kwa ile loop. Simple tu kwa kuweza kuongeza variable ya start na kuja kuweka katika loop yetu hapa katika built-in function yetu ya range. So hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. CLS, wacha nikuoneshe tena, wacha tu run. Then nahitaji mimi ianze nambari 5, click enter, then iende hadi namba 10, click enter. So kama unavyoona imeanza 5 ikienda 6, 7, 8, 9, 10 na square root ya kila nambari ni hizi ambazo unaziona hapa. So amekuwa na uwezo wa kudhibiti loop the way ambavyo anahitaji yeye kuingiza zile value zake ama kuona zile square za nambari ambazo anazihitaji. So nadhani tuishie hapa katika video hii. Umeweza kujifunza namna gani ya kumfanya user adhibiti loop ambayo itakuwa inaendana na kile ambacho yeye anahitaji kuweza kidisplay. Asante sana. Kama una maoni yoyote, una maswali, naomba niambie katika sehemu ya comment na nitaweza kusaidia huko. Like video hii, subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe, na share na wengine wapate kuja kujifunza Python programming language pamoja na sisi. Usikose video ambayo inafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine katika Python. Asante.